Jana tulikuletea taarifa ya Ally Kamwe aliyepata shida ya kiafya kidogo, watu wakidai kwamba alizimia kwa furaha mara baada ya Yanga kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, tena kwa ushindi mnono wa magoli 4-0. Ni huyu huyu Ally Kamwe ambaye alikuwa anahamasisha mashabiki waujaze uwanja na walipize kisasi, na kisasi kilicholipwa Ally Kamwe alizimia na akakimbizwa hospitali, lakini baadaye Yanga wakatoa taarifa kwamba afisa wao habari afya yake inazidi kuimarika, yani atarejea suni akiwa ameimarika, na yeye mwenyewe ameshukuru kwa maombi ambao Watanzania wamempatia. Ally Kamwe yeye ameposti hivi: asanteni kwa maombi na pole zenu ndugu zangu, afya yangu imeimarika sana, alhamdulillah. Hii ni nukuu ya Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye alipata shida ya kiafya jana. Furaha ilizidi mara baada ya Yanga kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuifunga Belouizdad magoli 4-0. Huyu alikuwa anahamasisha kwamba kisasi kitalipwa, na mechi ya awali Yanga alifungwa magoli 3-0, lakini Yanga amelipa kisasi, amemfunga Belouizdad magoli 4-0 na kutinga moja kwa moja hatua robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao wanasubiri kumaliza tu ratiba, lakini Ally Kamwe furaha ilizidi hadi akazimia akapelekwa hospitalini, lakini baadaye Yanga kupitia peji yao rasmi wakatoa kwamba taarifa ameimarika. Makamu wa rais wa Yanga pamoja na wachezaji baadhi alikuwepo Pacome pamoja na Aziz Ki. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.